Kilingeni katika upande mwingine kwa siku ya leo tunakuja kumuona Msami. Kilingeni ya leo ni Kilingeni episode ya 5 kama sikosei. Msami akiwa ndo mgeni rasmi na ndo mhojiwa kwamba alikuja kahojiwa na mwenye mkuu. Mwenye mkuu baada ya Msami kuja, process ni zile zile kama unavyojua. Anakuja na mbwembwe kama zote, anakuja barabarani kama inavyoanza. Kwa siku ya leo uchambuzi utakuwa mdogo kulingana na muda. Baada ya kufika Msami, kitu alichosema kiukweli, Msami aliongea vitu vya akili sana katika kipengele hiki hapa cha Kilingeni. Kwa siku ya leo nakupa uchambuzi kwa uchache tu katika kipande chetu hichi cha Kilingeni. Swali la kwanza aliulizwa kwamba vipi Irene Uwoya alikuja kwenye msiba babako? Kumbuka kwamba Msami ameshafiwa na mzazi wake mmoja na jina halisi la Msami anaitwa Gabriel. Sasa aliulizwa hili swali kwa sababu alikuwaga na mahusiano ya kimapenzi na Uwoya mwanzoni, lakini jibu alilojibu alisema hapana, kuja kwenye msiba, na huenda alikuwa na sababu zake za msingi, labda alikuwa amebanana kulingana na majukumu au hakuwepo, ila alinipa pole na ile pole ilinifariji kwa upande fulani, japo msibani hakuja. Swali la kwanza kama muulizwe hivyo, yule mzee mwenye mkuu akasema kwa hiyo msibani hakuja. Msami hakuwa na kinyongo kwa kweli, alisema ndio hakuja, ila alinipa pole. Na yeye akaulizwa swali la pili kwamba sawa, kuja kwenye msiba, vipi kuhusu harusi yake kipindi ameolewa na Dogo Janja, ulienda? Msami alicheka baada ya kusikia hili swali na kwa haraka haraka akasema kwamba hapana, sikuenda. Akaulizwa kwa nini? Jibu alilojibu alisema kwa sababu sikualikwa. Huwezi ukaenda tu sehemu ya mtu kwa sababu hujaalikwa, ila angealikwa angeenda. Sasa afu kumbuka kwamba ile ni harusi, tena harusi ya ex, kwenda inakuwa sio issue. Akaulizwa kwamba vipi, kuna changamoto ilitokea kwenye ndoa ya Dogo Janja na Irene Uwoya, wewe kwako ulichukuliaje, ulifurahi kwa hili? Msami alielezea kiundani zaidi, japo mimi nitakuelezea kwa kifupi kwamba hakufurahi kwa sababu hakuna ndugu, hakuna binadamu japo hapo, ila kwa yeye hakupenda na hafurahii kijana mwenzake apate changamoto kama ile, kwa sababu hata yeye pia kumbuka kwamba alikuwa ashaachana na Irene Uwoya, alikuwa anaishi kivyake na alikuwa yuko kwenye mahusiano mengine. Kwa hiyo kitu kama hicho hakufurahi kwa kweli, kwa sababu ni changamoto. Akaulizwa swali jingine, vipi ulihuzunika? Akasema sio kwamba nilihuzunika, hapana, lakini huwezi kumwombea kijana mwenzio yamkute ya hivyo, kwa sikufurahi wala sikuhuzunika, ni kawaida tu, kawaida ya mahusiano. Akaambiwa okay. Sasa baada hiyo ilikuwa ni kama karibisha Msami. Baada ya kufika akaambiwa haya, vua miwani. Akawa amevua miwani pale. Baada ya kuvua miwani akapewa maji akawa ananawa. Sasa akawa anajipikicha pikicha machoni, akaulizwa vipi, unaumwa macho? Msami akasema ndio, naumwa macho na kifua kinaniuma. Akaulizwa aise, pole. Aliambiwa pole na mwenye mkuu na akaambiwa labda itawezekana sababu ya kazi. Kumbuka kwamba Msami alikuwa ameenda Zanzibar kufanya kazi na alijitahidi sana, muda mwingi alikuwa anafanya kazi, muda mwingi sana alikuwa anamkuta akiwa kazini. Kwa Msami alisema huenda ndio ikawa sababu ya yeye kuumwa macho na kifua. Tukiachana na hilo swali jingine, tunakuja kwamba akaambiwa kwamba kuna kazi Msami alipewa afundishe wazungu kwenye kudance, kwa sababu Msami ni hatari, wapenzi watazamaji nyinyi mnajua kwenye swala la kucheza. Sasa aliambiwa afundishe wazungu kipindi hiko kabla hajavuma haja trend, lakini baadaye ratiba zikawa zimeingiliana. Sasa wamerudi kwa wakati mwingine, afu wamemkuta Msami yuko katika brand nyingine, katika jina jingine. Mkataba wao walitaka kuendesha kama ulivyokuwa wa kwanza, lakini mambo yalichengana kulingana na Msami anavyokuambia kwamba mambo yalichengana, kwa hiyo gharama kidogo ilipanda kulingana na sasa hivi ilivyo. Kwa hiyo wazungu wale wakawa wamesema ngoja basi wajipange na wafikirie nini cha kufanya. Kazi sio kwamba imeahirishwa, yuko kwenye process. Akasema oh. Akaulizwa swali jingine, umesema brandi kwamba brandi imepanda, brandi ni nini? Akielezea kiundani kulingana na yeye anavyoelewa kwamba brandi ni kama bidhaa. Kwa hiyo kipindi hiko amekuja kukuta bidhaa iko kwa soko la chini, lakini kwa sasa soko linapanda. Na akatoa mfano mwingine kwamba brandi inaweza ikawa ni duka. Kwa hiyo ndo kama hivyo, walikuja wakakuta siku hiyo duka lina vitu vichache, lakini kadri walivyokaa wakachelewa, muda umepita, Duka limejaa vitu, kwa sababu limejaa vitu na wao wanataka duka zima, lazima wagharamike. Yeah. Akaulizwa swali, tukiachana na hizo issue za brand, kuna swali jingine aliulizwa kwamba vipi umeoa? Msami alicheka baada ya kusikia kitu kama hiki na kusema kwamba hapana, bado sijaoa. Akaulizwa kwa nini? Akasema ndoa bana ina changamoto nyingi sana. Ndoa ina changamoto kiukweli, sio kwamba ni uongo. Ndoa ina changamoto, sisi wenyewe tunajua ni. Akatoa mfano kwa wazazi wake yeye wawili, baba yake na mama yake. Aliona changamoto iliyopo pale. Kwa akasema kwenye swala kama hili siwezi nikakurupuka kwa sababu naona changamoto zinazowakuta watu kwenye ndoa. Tukiachana hata na wazazi wangu, picha tu yenyewe inaonyesha kwa watu maarufu Tanzania na nje ya Tanzania kwenye masuala ya ndoa. Kwa hiyo sio swala la kurupuka, japo najipanga nitaingia. Akasema oh, yeah. Akauliza ila si una mwanamke? Akasema ndiye, na mwanamke na niko naye kwa muda zaidi ya mwaka mpaka sasa. Kwa hiyo niko kwenye mahusiano. Akasema oh, yeah. Akaulizwa swali jingine kwamba vipi huyu mwanamke anakufaa katika maisha yako? Msami baada ya kuulizwa kitu kama hiki alisita kujibu. Sasa hatujajua anamaanisha nini kwenye kusita, ila jibu alojibu alisema kwa muonekano wake yeye, kwa anavyoona, anaona yule mwanamke anamfaa kabisa katika maisha yake, lakini akasemeje labda kuna muonekano mwingine mwenye mkuu amsaidie kumuona, kwa sababu yeye anaona mbali. Kumbuka ni mzee mwenye hizo harakati. Sasa mwenye mkuu akaambia huyu mwanamke ulionaye ndo yule ambaye aliwajibu vibaya watu kwenye simu yake. Msami akaliweka sawa. Kwanza alicheka baada ya kusikia, akaanza vipi umetoa wapi taarifa? Baadaye kama ameliweka sawa kwamba yeye na mke wake huyo mpenzi wake wana simu, yani wanamiliki simu ya aina moja. Tuseme kwa mfano kama ni iPhone X, wote wana iPhone X. Sasa Msami anakuambia yeye hana hizo pigo za wanawake wanawake, kwa hiyo simu yake muda wote iko free, haina password sehemu yoyote. Kwa hiyo siku hiyo akawa ameweka hapo, yule mwanamke akawa amekuja amechukua, akajichanganya, akachukua simu ya Msami akaondoka. Sasa baada ya kuondoka, baadaye simu zikawa zinaingia za marafiki na ndugu na jamaa, akawa anajibu kwa kujua kwamba ni ya kwake, japo ili jibu kidogo aliendani na swali, ila basi tu tukaishia hapo, tukawa tumepigwa kimya kimtindo. Lakini wewe kama ni mtu mzima utakuwa umeshaelewa. Sasa Msami akauliza swali jingine akasema okay poa. Yule mzee aliulizwa sema kwamba vipi mwanamke anamfaa, lakini naye akawa amekausha. Kwa hiyo hatujajua nini kinaendelea kulingana na mwanamke wa Msami. Msami akawa ameulizwa swali jingine kwamba vipi unajisikiaje ukisikia jina Ruge Mutahaba linakuletea picha gani? Msami, kumbuka kwamba Msami amelelewa na wamekuwa marafiki, ndugu na jamaa na Ruge Mutahaba kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 10. Sasa baada ya kuulizwa kitu kama hiki kidogo kilimkumbusha mbali, akasema mimi taswira yangu nikisikia jina Ruge Mutahaba kwanza inaniletea ubunifu, pili kuwaza mambo ya nje ya mipaka, tatu furaha, maendeleo na msaada kwenye shida. Yani jina yeye akisikia Ruge Mutahaba anakumbuka vitu kama hivyo, kwa sababu ni mtu ambaye amemsaidia na amesaidia wengi. Kwamba jina akisikia Ruge Mutahaba anahisi yuko mbali kabisa, kwa sasa hivi labda angekuwa mbali. Akauliza swali kwamba vipi msiba wake ulikugusaje, ulikugusa kinamna gani? Msami aliongea kiunyonge kwa sababu Ruge Mutahaba alikuwa naye karibu sana, naweza nikasema labda zaidi ya watu wote waliokuwa na Ruge Mutahaba. Amekuwa naye kwa muda wa miaka 10. Ruge amemsaidia sana sana, mpaka akawa anatoa mifano kwamba Ruge amemsaidia lakini hajawahi hata siku moja kuomba fadhila. Ruge akimsaidia, lengo lake la yeye kumsaidia na kusaidia ili na wewe uje umsaidie mtu mwingine. Kwa hiyo kwa mfano wasanii wengi, kuna alitoa mpaka mfano wa wasanii, nitakusomea muda sio mrefu nitakutajia, na akawa amesema kwamba Ruge amemsaidia sana. Akaulizwa swali akaambiwa okay sawa, Ruge amekusaidia. Akaambiwa na msiba wake ulikugusa kinamna gani? Akasema niliumia kwa kweli kusikia msiba wa Ruge, sikupenda, sema basi ni mipango ya Mungu. Akaambiwa, akasema sawa. Akaambiwa sasa kwa mfano, kama tulio mfano kwamba Wasafi Wakileta milioni 10 wakakuwekea hapo na Ruge akakuletea milioni 2 akakuwekea hapo, utaenda wapi? Hili swali alilijibu kiufasaha kabisa, yani bila kukurupuka wala bila kuegemea upande mmoja. Akasema ya kwamba kwenye swala la kazi, hiyo ni pesa. Kuna Wasafi wameleta milioni 10, Ruge ameleta milioni 2. Sasa ataanza kulinganisha kwamba aende Wasafi, kama ni Wasafi kwenye hiyo milioni 10 kuna nini baadaye? Sasa sio hiyo milioni 10 alafu baadaye inapotea hivyo, au kama huku kwa Ruge kuna milioni 2, kwa sababu kwa Ruge kuna milioni 2 na bado kuna msaada, kwa sababu anajua anamsaidia, yupo naye kwa muda mwingi. Kwa akajibu akasema kwamba nitaangalia wapi pana faida kwa Wasafi labda au kwa Ruge. Akasema lakini hata Ruge mwenyewe anaangalia, akiona kabisa huku kwa Wasafi kuna faida, yeye kama yeye anaweza kanishauri kwamba mimi niende kwa Wasafi, kwa sababu yeye hanaga kinyongo, yeye lengo lake ni wewe utoke ufike mbali zaidi. Hilo swali alijibu kiufasaha. Kuna watu ambao kwa haraka haraka labda wangesema mimi ningekuja kwa milioni 2 huku labda kwa sababu kuna msaada, lakini bila kufikiria kwa baadaye. Kwa MSAMI alijibu kitu kama hiko, akatolewa mfano kwamba kwa mfano sasa kuna, yani kati ya msiba wa Ruge Mutahaba, mtu aliyekushikilia kwenye kazi mpaka leo amekutoa, na msiba babako, upi ulikuuma zaidi? Kwenye swala la wazazi mimi na wakubali wa Bongo siku zote hawajawahi kumdondosha mzazi wao. Akasema Ruge, yeye akasemaje, baba alinganishwi na kitu chochote hapa duniani, baba yake mzazi. Yani mzazi atabaki kuwa mzazi, na nafasi ya mzazi ipo kama mzazi, na nafasi ya Ruge ipo kama Ruge. Kwa hiyo baba ni baba, msiba wa baba ulimgusa zaidi kuliko hata msiba wa Ruge. Mzazi ni mzazi, huwezi ukalinganisha na mtu wa kukutana naye. Tukumbuka kwamba mzazi amekutoa mbali, amekulea katika shida, hata kama hakukulea ila amekupata kwa shida. Baada ya kuulizwa kitu kama hiko, akaulizwa kuhusu Ruge, aka bado anaendelea kutoa mfano kuhusu Ruge, akasema kwamba Ruge amesaidia wengi. Akatoa mfano kwamba kuna kikundi cha THT, akatoa pale kirefu, akasema pale THT ukiwa unaenda kujifunza ile usanii, cha kwanza hulipii ada, cha pili hulipii kodi, cha tatu kila siku unalipiwa nauli kama kwenu ni mbali, cha nne unasaidiwa vitu vingi sana. Kwa hiyo Ruge yeye na kwenye kusaidiwa vyote hivyo haombi gharama ya kwamba umrudishie. Ruge anaangalia mafanikio yako wewe ya baadaye na faida labda atakayoipata yeye kama yeye, lakini sio kwamba wewe ndio umpe umlipe. Akametolea mfano wa wasanii kwamba kuna Barnaba, Lina, Mwasiti, Ditu na kadhalika, wote walienda THT akiwepo na yeye kwamba THT walifundishwa bure, walifanyiwa interview bure, walipewa nauli, yani hawakulipa chochote, lakini mpaka sasa hivi ndio wasanii wakubwa. Akaambiwa utajisikiaje ukisikia mtu anamuongelea vibaya Ruge Mutahaba? Akasema kwa muonekano wa binadamu, huku muonekano wangu mimi kama mimi nitajisikia vibaya kwa sababu Ruge amefanya vitu vingi, amesaidia wengi, amefanya vitu vingi vikubwa kwa mimi ninavyojua. Sasa kwa sababu mwanadamu sio mwema, kila binadamu huwa na mabaya yake, huenda na mabaya yake, lakini mimi najua mengi sana mema kuliko mabaya ya Ruge. Akaambiwa unamfahamu Godfrey Tumaini aka Dudu Baya? Dudu Baya alikuwa anamuongelea Ruge Mutahaba vibaya, wewe unajisikiaje? Kwa kweli MSAMI alijibu akasema Dudu Baya bana, kama unavyosikia jina lake ni Dudu Baya. Unajua, akaanza kuelezea maana ya Dudu kwamba Dudu ni dudu likubwa. Kwanza mpaka hapo tayari kashajitabiria ubaya, jina kubwa lakini ndo kama hivyo halina kitu. Kwa hiyo Dudu alifanya upumbavu kumtukana Ruge kwa sababu labda sababu zake binafsi. Akatolea mfano akasema, kwa mfano mimi MSAMI, yeye kama yeye alienda kwa Ruge kama mtu mdogo. Kwa hiyo Ruge yuko hivi kwenye kundi la watu 10 anamteua mtu mmoja kwanza kwanza naye anapiga naye kazi, anamuelekeza, anamtoa kimaisha mpaka atakapofika juu. Akishafika juu anaachana naye ili ajiendeleze na atafuta watu wengine, anarudi anamchukua wa chini. Sasa hivyo hivyo ilivyokuwa ndo nahisi ilitokea kwa Dudu Baya kwamba alichukuliwa, baada ya kuchukuliwa akajitahidi tahidi akawa amefika level fulani hivi. Hasa ile Ruge kurudi kwenda kumchukua mtu mwingine, Dudu Baya kwa mafikirio yake alifikiria labda kwamba lengo lake ni kulinganishwa. Unajua binadamu sio wote tunaopenda tulingane, binadamu tunapenda tuzidiane. Sasa wewe uwe mkubwa zaidi ya mwenzako. Kwa kitu kama hiko. Akawa amesema hilo ni upumbavu. Dudu Baya kumtukana Ruge Mutahaba ni upumbavu na ni kitu ambacho hakufurahia.
Kilingeni kwa siku ya leo naweza nikasema tuishie hapa kwa sababu ya muda labda na hali halisi kama unavyosikia mzee, hali ni mbaya, kuna kaugonjwa ugonjwa fulani kabaridi kanatunyemelea huku sasa na mvua kali ndo kama hivyo. Kwa hiyo Msami baada ya kuelezea vitu kama hivyo akapewa shukrani, akaambiwa alete mikono, akawa ameoshwa mikono, amenawishwa mikono. Baada ya kunawishwa mkono, yule mzee akamtakia heri, akamwambia siwezi nikakuacha uende bure. Akawa amempa kuna kamzigo fulani, kama unavyojua yule ni mganga. Akampa mzigo, akamwambia huu utakusaidia katika safari yako ya maisha. Kipindi anaenda akauliza, vipi makomando hapo? Akasema wapo. Vipi, mbona siku hizi kimya? Akasema unajua mziki ni kama biashara, na biashara kuna kupanda na kushuka, kuna soko kupanda na kuna soko kushuka. Kwa sasa hivi soko ni gumu, ndio maana makomando hawaonekani, lakini wapo. Akawa amewapa hai, amewasalimia, na Kilingeni kwa siku ya leo ikawa imeishia hapo. Usisahau kubonyeza button nyekundu ili kujipatia mwendelezo wa vitu kama hivi. Asante kwa usikilizaji wako, nikutakie siku njema yenye baraka tele.